الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ambayo tumezungumzia katika kipindi kilichopita, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wenye sifa tatu au watu wa aina tatu wanapata ujira mara mbili. Tuliangalia Uislamu inazungumzia nini kuhusu jambo la kuwafanya watu watumwa, na Uislamu imebatilisha utumwa kulingana na ibada mbalimbali, zikawa kuwacha watumwa huru inakuwa ni sababu ya kufutuliwa madhambi. Ndio Uislamu inataka, imekuja laqad jaa alislamu liyakuna alabdu abdan lillahi faqat. Uislamu imekuja kwa kumfanya mtu awe ni mja wa Mwenyezi Mungu peke yake, asiwe mjakazi wa kiumbe chochote. Ndio Umar katika kauli ambayo ni maarufu anasema, mata istaabadtum nnasa waqad waladathum ummahatuhum ahrara, lini imewapatia fursa ya nyinyi kuwafanya watu ni wajakazi na mama zao wamewazaa wakiwa huru. Tumeangalia kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu wa kwanza ambaye anapata ujira mara mbili ni yule ambaye amemfunza mjakazi vizuri, akampatia adabu vizuri, kisha akamuoa, anapata ujira mzuri akimwacha huru. Kisha wa pili ni yule mjakazi ambayo anatekeleza haki ya bwana wake na anatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu anapata ujira mara mbili. Mtu wa tatu ambaye anapata ujira mara mbili, mu'minu ahli alkitab, mu'min ambayo ni ahli alkitab. Inda ahli alkutubi samawiya alukhra, katika watu wa vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile vitabu vingine Taurati, Injil na Zabur, ahyanan muqawamatun ashaddu wa qabulun aqallu li fikrati taghyiri dini lislam, huwa unakuwa na upingamizi mkubwa zaidi na wana fikra ndogo ya kubadilisha dini. Yani mtu ambaye si Muislamu anaamini na vitabu vingine, ye kubadilisha dini inakuwa ni ngumu zaidi. Waliannahum yu'minuna bidhati lilah, na kwa sababu wao wanaamini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi nu'minu bihi, ghaira anna ladayhim dakhnan wa shawaibu afsadat aqidatahum, lakini kwa sababu wanayo mambo ambayo yanaharibu itikadi yao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lidha fahima fahmun yahtajuna litahfizi akbari lidukhuli fi lislam, kwa sababu ya hayo wanataka kuhamasishwa zaidi na kuwahimiza zaidi kwa njia na namna mbalimbali ili waingie katika Uislamu. Thumma innahum bidukhulihim alislam, wakiingia katika Uislamu, yudhifuna biimanihim, wanaongeza katika imani yao, biisa wa Musa alayhim assalam, imanuhum bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuamini na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fayastahiquna naila al-ajra marratain, yani mtu ambaye ni ahli alkitab akiamini na Mtume sallallahu alayhi wasallam anapata ujira mara mbili. Wa huwa ma la yatahaqqaqu biislami alkuffar min ghairi ahli alkitab, na hii ni jambo ambalo kwamba halipatikani kwa wale makafiri ambao kwamba si ahli alkitab. Walidha fi riwayatin ukhra lilhadith qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha amana bi Isa thumma amana bi falahu ajran, Na mtu akiamini na Nabii Isa alayhi salam kisha akaamini na mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, anapata ujira mara mbili. Yani yule ambaye anaamini na Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anaamini na Isa kisha akasilimu, imani yake ikazidi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi anapata ujira mbili. Wa fil kitabi alladhi arsalahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na katika barua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtumia mfalme Herakl, qala fihi, Mtume alisema aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Mtume alimwambia mfalme Herakl, silimu utasalimika, yu'tika Allahu ajraka marratayn, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia ujira wako mara mbili. Maana yake yule ambaye ahli alkitab akiamini akisilimu, basi anapata ujira mara mbili. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Al-Qasas kuwasifu ahlul kitab ambao wanaamini na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tumewapatia kitabu, min qablihi, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hum bihi yu'minun, wanaamini na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao tumewapatia kitabu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaamini na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha yutla alaihim, na wakisomewa Quran, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qalu amanna bihi, wanasema tumeamini nayo. Innahu alhaqqu min rabbina, hii maneno ni haki kutoka kwa Mola wetu. Inna kunna min qablihi muslimin, sisi tulikuwa kabla ya hii Quran, sisi ni waumini. Kuna ahlul kitab ambao kwamba walikuwa wanaamini na Mwenyezi Mungu kabla ya Quran kuteremshwa. Kisha Mwenyezi Mungu anasema ulaika yu'tauna ajrahum marratain, hawa wanapewa ujira wao mara mbili. Kwa nini? Bima sabaru, kwa sababu ya subira ambayo kwamba wanapitia, wanasubiri katika yale mambo ambayo kwamba wanayapitia. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a, na wanazuia kwa wema yale mabaya ambayo kwamba wanafanyiwa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wao katika kile ambacho kwamba tumewaruzuku wanatoa. Yani ahli alkitab kuna mitihani wanapitia, wale ambao wakiamini na Uislamu wanapitia. Kuna mwingine ni ahlul kitab akiamini akisilimu wanapitia mitihani mbalimbali, familia wanamkataa, jamii wanamkataa, watu wanamuona katika njia ambayo kwamba hayafai. Lakini Mwenyezi Mungu anasema ulaika, hawa yu'tauna ajrahum marratain, wanapewa ujira wao mara mbili, bima sabaru, kwa ile subra ambayo kwamba wanayo. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a, na wanazuia yale mabaya ambayo kwamba wanafanyiwa, wanazuia hayo mabaya kwa mazuri. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sasa hii pia ni funzo kwa ndugu zetu ambao labda amesilimu, jamaa zake wakamtenga, jamii yake wakamtenga. Anasema hii ni katika adab, unafaa kuwa na subra. Pia usilipize mabaya kwa mabaya, lipiza mabaya kwa mazuri. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale ambayo kwamba tumewaruzuku wanatoa. Yani jamaa wako wa karibu, wewe umesilimu, jamaa wako amekukata, wewe muunge. Kama Mwenyezi Mungu amekufungulia riziki, mpatie, muonyeshe uzuri wa Uislamu, sio utampatia nafasi ya yeye kuamini kuwa Uislamu ni dini mbaya. Sasa katika watu ambao kwamba watapewa ujira mara mbili ni wale ahlul kitab ambao wanaamini na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasilimu, na Mwenyezi Mungu amewasifu wa ahlul kitab katika Surat Al-Qasas aya ya 52 mpaka aya ya 54, ambao wanaamini na Mwenyezi Mungu na wakisomewa Qur'an wanasema tumeamini nayo na ni haki kutoka kwa Mola wetu, sisi tulikuwa kabla ya hayo ni wanyenyekevu, ni Waislamu.
Ndio Mwenyezi Mungu anasema sasa thawabu yao, ulaika yutauna ajrahum marratain, hawa wanapewa ujira wao mara mbili. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a, na wanalipiza mabaya kwa mazuri. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Katika maisha mazuri, ukitaka kuishi maisha ambayo haina msongo wa kiakili au msongamano wa kifikra, lazima uwe ni mwenye kulipiza mazuri kwa mabaya. Yani mtu akikufanyia mabaya usilipize kwa mabaya, lipiza kwa mazuri. Hiyo ni katika sifa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasema ahlul kitab. Watatu, alladhi yuaddi haqqa Allah wa yansahu li sayyidi. Watatu ambao wanapewa ujira mara mbili ni yule ambaye mjakazi ambayo anatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu kisha anampa nasaha bwana wake. Qala al-Hafidh Ibn Abd al-Barr, anasema Hafidh, maana hadha alhadithi indi anna al-abda lamma ijtama alayhi amrani wajibani, huyu mjakazi pindi ilipokusanyika kwake amri mbili au mambo mawili ambazo kwamba ni wajib, ta'atu rabbihi fil ibadat, kumtii Mola wake katika ibada, wa ta'atu sayyidihi fil ma'ruf, na kumtii bwana wake katika mema. Faqama bihima jami'an, akasimamia hayo yote, anatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu na anatekeleza haki ya bwana wake. Kana lahu dhifu ajri alhurri almuti, anapata ujira zaidi ya yule mtu ambaye kwamba ni huru na anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mithla ta'atihi, mfano wa taa yake. Liannahu qad sawahu fi ta'ati llah, kwa sababu amekuwa sawa katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafaddala alayhi, na anakuwa na ubora zaidi min taati amrihi llah, katika kumtii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala wa min huna aqulu inna man ijtama alayhi fardani faaddahuma afdala mimma laysa alayhi illa fardun wahid faadda, kama wajaba alayhi zakatun faqama bihima zakatun wa zakatun salatun wa zakatun faqama bihima fahuwa afdalu mimman wajabat alayhi salatun faqat. Anasema inna min man ijtama alayhi fardhani, yule ambaye faradhi mbili imekusanyika kwake anatakana kuyatekeleza, faaddahuma, akayatekeleza yote mawili, afdal, bora, mimma laisa alayhi fardun wahid, akayatekeleza yote, anakuwa na ubora kuliko yule ambaye kwamba ametekeleza faradhi moja. Kama wajaba alayhi salatun wa zakatun, kama yule ambaye ni swala na zaka imekuwa wajib kwake, kisha faqama bihima, akayatekeleza yote, fahuwa afdal mimman wajabat alayhi salatun faqat, anakuwa na ubora kuliko yule ambaye kwamba swala peke yake ndio imekuwa nini wajib. Yani maana yake mtu ana uwezo wa kutoa zaka na pia anatakana kuswali, akaswali akatoa zaka, basi anapata ujira maradufu, kwa sababu kuna yale mashaka ambayo kwamba ameyapitia. Sasa hizi hadithi zinatufundisha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kuwapatia watu magumu, na pamoja yale magumu ambayo kwamba mtu anayapitia katika kutekeleza ibada mbalimbali, basi huwa ni sababu ya kupata ujira mara mbili. Wallahu a'lam wal afwa minkum.